Karibu mpenzi mtazamaji wetu, ni siku nyingine tena ambayo tumekutana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha tafakari ya neno la Mungu. Naitwa Mwalimu Petro, napatikana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha nchini Tanzania. Karibu sana sana sana, ambapo siku ya leo tutaweza kutafakari kitabu kile cha Nabii Isaya, ile sura ya 59 ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 59 ule mstari wa kwanza inasema namna hii: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Nitarudia tena kusoma haya maneno kwa upole sana. Inasema namna hii: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Kandaraboshaka. Ameongea wazi sana kwamba mkono wa Bwana haukupunguka, akiwa na maana ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kukuokoa katikati ya hilo eneo unalohitaji kuokolewa. Sikio lake sio nzito hata asisikie yale unayomuomba siku zote za maisha yako. Hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba yuamkini kuna maeneo unahitaji kuona Bwana anakuonekania. Yuamkini kuna maeneo unahitaji kumwona Bwana anakuokoa. Neno la Mungu linakusisitiza katika kila eneo unalohitaji kumwona Bwana anataka kukuokoa au Bwana akikuokoa, na labda umeona kimya, hauoni kuokolewa naye, tambua ana uwezo wa kukuokoa. Ile kuona ametulia si kwamba hana uwezo wa kukuokoa, anao, ila ametulia kwa sababu zake yeye kama Mungu anazozijua yeye. Na ndiyo maana mtu mkomavu wa kiroho hawezi kukasirika eti kwa sababu hajamuona Mungu amemuonekania eneo ambalo anahitaji kuona ameonekaniwa. Mtu aliyekomaa kiroho kwenye kila eneo ambalo anahitaji kuona Mungu anamvusha, akiona Mungu hajamvusha atakaa kutafuta zaidi ajue sababu ni nini, kwa sababu Biblia iko wazi, mkono wake unaokoa. Kwa kama hajakuokoa, lazima kuna sababu iliyosababisha sikuokoe. Kabla hujaendelea kumlalamikia Mungu kwamba Mungu umeniacha, Mungu unisikilizi, nimekulilia sana, nimetoa sana sadaka, nimeomba miaka mingi na bado umenyamaza, umewahi kujiuliza upande wako kuna sababu gani? Yuamkini wewe ndiyo sababu. Lakini pia anasema sikio lake sio nzito, akiwa na maana ya kwamba kila ombi unaloomba ana nafasi ya kulisikia, ana nafasi ya kulijibu. Katikati ya wewe kunung'unika na kulalamika kwamba Mungu hujajibu maombi yangu, Mungu hujajibu sala zangu, nimesali mara nyingi, nimeambatanisha na sadaka mara nyingi, lakini bado Mungu upo kimya. Umewahi kujiuliza upande wako kuna shida gani mpaka anyamaze? Kwa sababu nisikilize, wana wa Israeli kila walipokuwa wanaingia vitani kupigana walikuwa wanashinda vita, lakini siku moja walipigwa. Yoshua kama mkomavu kiroho hakuanza kumlalamikia Mungu kwamba Mungu, ona leo tumepigwa na mara zote tumekuwa tukishinda vita, sababu ni nini? Sababu ni nini? Yoshua kama mkomavu kiroho alienda kupiga goti kumuuliza Mungu, mbona tumepigwa na tunajua wazi sikio lako sio zito, mkono wako unaokoa, kwa nini leo tumepigwa? Ndipo Mungu akamwambia shida iko kwenu, rekebisheni 1, 2, 3. Wakatafuta wakarekebisha na walishinda vita. Kwa mpendwa ulioko hapa, yuamkini we ndiyo sababu ya mambo yako kukwama, yuamkini we ndiyo kizuizi cha maombi yako kutokujibiwa. Acha kumlalamikia Mungu, tafuta shida iko kwako eneo gani, afurekebisha hilo eneo, utaona majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Nisikilize polepole pole. Mungu afurahi kukuona unalia. Mungu afurahi kukuona unachekwa. Mungu afurahi kukuona unadharauliwa. Mungu afurahi kukuona unatengwa. Mungu afurahi kabisa kukuona namna unavyojiuliza maswali yasiyo na majibu. Na ndiyo maana kabla hujaomba alishaweka majibu ya maombi yako.
Kabla hujalia alishawaweka wakina Simoni Mkirene wa kukusaidia kubeba msalaba wako usilie. Na akajua kwenye ubinadamu wako yamkini ukalia, akakuwekea wakina Veronica wa kukupangusa machozi. Kabla hujaanguka alishakuwekea wa kukuinua usianguke. Na ndiyo maana Mkristo unayenitazama, ulipolia jiulize kwako ulikosea wapi hadi ukalia. Ulipoanguka jiulize ulikosea wapi hadi ukaanguka. Ulipochekwa jiulize ulikosea wapi hadi ukachekwa. Kwa sababu Mungu tuliye naye hajapanga wewe uishi maisha ya namna hiyo. Wakristo tulioko hapa, hebu turudi kwenye reli, turudi kwenye njia, turudi kwenye uso wa Bwana, turudi kwenye mapenzi ya Bwana. Tunarudije kwenye mapenzi ya Bwana? Ni kwa kila mmoja wetu kujaribu kutafuta Mungu anataka nini kuhusu maisha yako. Neno la Mungu, Biblia Takatifu, ndio kitabu kilichobeba taarifa zote za yale Mungu anayoyataka kwenye maisha yako. Na ndio maana mtu aliyekomaa kiroho alazimishwi kusoma Biblia, asukumwi sukumwi kusoma Biblia. Anasoma kwa sababu anajua ndani yake kumebeba siri za yeye aishije ili aone mema. Mkristo ulioko hapa, Mungu afungue masikio yako ili uishi katika haya tuliyosema. Sema amen. Wacha niombe. E Mungu uliye hai, namkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako, e Bwana. Naomba Mungu umshushie neema yako ili aweze kutembea katika yale unayotaka atembee, aweze kuishi katika yale Mungu unayotaka aishi. E Bwana, ninaomba neema yako ishuke kwenye maisha ya huyu mwanao. Damu ya Yesu itiririke ndani yake, damu ya Yesu itiririke ndani yake, funguo ya uzima ishuke ndani yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba e Bwana neema zako zimvushe huyu mwanao. Naomba e Bwana kibali chako kimuinue, kibali chako kimfanikishe, kibali chako kimtie nguvu na uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tupe neema ya kujirekebisha tulipokuacha, kujirekebisha tuliporudi nyuma, kujirekebisha tulipokosea, ili tuweze kuona mema na baraka kwenye maisha yetu, katika uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana mpendwa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukutane tena wakati mwingine. Karibu subscribe chaneli zetu na kutufollow upande wa mitandao mingine.